Kitu cha kwanza, nilipokuwa rais, mimi huwa napenda kuheshimu haki za wachezaji. Kwa hiyo nilimwambia Samatta, nilimshauri aongee na Mheshimiwa Ndumbaro. Wakati ule Ndumbaro alikuwa ni FIFA agent na ni mwanasheria na ni mwanachama mwaminifu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo nilimwomba Ndumbaro akakaa na Samatta, wakaenda Serena Hotel kuongea na bwana mmoja anaitwa Kitenge ambaye alikuwa ndio Chief Executive Officer wa timu ya TP Mazembe. Walipokubaliana wao, ndipo mimi tulipokaa kwenye simu kati ya mimi Kitenge na Moses ambaye ndio Katumba, rais wa TP Mazembe, baada ya mwenyewe Samatta kukubali. Kwa hiyo nikampa masharti Bwana Moses Katumba kwamba mimi sina objection, klabu yangu na yenyewe lazima ipate haki yake inayostahili.
Ndio.
Tukakubaliana kwa maandishi kwamba watatulipa dola 100,000, na sikutaka kufanya ubishi kwa sababu nilikuwa najua jinsi nilivyokuwa naona future yake na mpira wake anavyocheza Samatta, nilikuwa najua huyu atakuwa na mafanikio mema na Simba tutafaidika. Na kweli haikuchukua muda mrefu alipotoka TP Mazembe kwenda Geik.
Ndio.
Geik walimnunua kutoka TP Mazembe kwa mujibu wa mtandao wa Geik wenyewe ni euro 800,000.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi na wewe hatuwezi kujua, kwa mujibu wa mkataba niliosaini mimi mwenyewe na TP Mazembe, ibara ya 5 ambayo iko wazi kabisa kwamba endapo imeandikwa kwa Kiingereza kutakuwa na mauzo mahala popote pale, basi klabu ya Simba itafaidika kupata 20%, 20%. Kwa hiyo kwa kwenda Gate peke yake Simba wanatakiwa wapate euro 160,000. Sasa sielewi kama wanajua procedure ya kupata hiyo, wanatakiwa waangalie sheria za FIFA zinasemaje. Sheria ya FIFA inasema kwamba klabu ina baada ya kuingia huo mkataba, Simba watawajibika kwa kutumia headed paper ya Simba kuraise invoice kwa TP Mazembe na kupata euro 160,000. Sasa mimi na wewe hatujui kama wamepewa, hawajapewa, wameomba, hawajaomba. Waarabu wanasema Allahu yaalam.
Kwa hiyo ni juu ya Simba.
Yes, ni juu ya Simba kuhakikisha kwamba kuna pesa ziko gate euro 160,000, labda kama zimeliwa na wajanja tena.
Ina. Oho.
Haya mambo ya mpira haya yana watu ambao ni jeuri, lakini nawatahadharisha hii awamu ya tano hii.
Shughuli pevu kweli kweli.
Oh, huyu mzee akisikia hii habari shauri yao
Kwa hiyo hilo limekaa hivyo. Kwa upande wa sasa tunavyozungumza, muda wowote tunazungumza Aston Villa watakuwa wamehitimisha usajili atakapofuzu vipimo vya afya Samatta, na pesa ambayo inatajwa ni pauni milioni 8.5 ambayo ukiconvert kwa exchange rate za leo unapata kama bilioni 30 hivi za Kitanzania. Shughuli ya mgao itaendelea kubaki kwa Simba pia.
inabaki, kwa sababu pale kuna neno nilitumia zuri sana la kisheria na la Kiingereza linaitwa onward transfer, onward sales. Hili kizuri siwezi kufahamu, sijui kama wewe utanisaidia. Onward sales, kila atakapouzwa, sijui kama umenielewa hapo.
Ndio.
Sio klabu moja, kila atakapouzwa, onward sales
Lazima Simba inufaike.
lazima inufaike article 20. Na ule mkataba yetu sisi inalindwa kabisa na sheria zetu za Tanzania tunazosema the contract of the law cap 345. The contract of the law cap 345 ambayo revised edition yake ilifanywa 2002. Mkataba unapokuwa unaandikwa ni mkataba endelevu. Mimi niliweka mkataba endelevu ili kulinda maslahi ya klabu yangu.
Ndio.
Kama bahati mbaya itokee mwingine tena mwenye mamlaka baada ya mimi kuondoka, anaweza akawa amefanya amendment.